Kitu ambacho tumekitafiti katika stadi hii, kama tunavyojua, benki ya CRDB hivi karibuni imeweza kuwa accredited ama kupata fursa ya kupokea fedha kutoka mfuko wa kimataifa wa GCF. Fedha hizi lengo lake ni kusapoti miradi mbalimbali ambayo inajishughulisha ama inasaidia ama lengo lake ni katika kuwasaidia wanajamii ambao ni waathirika ama wahanga wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo benki ya CRDB inatarajia kupokea US dola milioni 100 katika kutekeleza mradi wake wa dola milioni 200 US dola ili iweze kuwasaidia wakulima ambao ni waathirika na wahanga wa mabadiliko ya tabia nchi kuweza kufanya kwa kirahisi shughuli zao za kilimo. Hivyo sasa sisi kama Forum CC tukaona ni haja sasa ya kufanya utafiti wa kujua ni vigezo gani ambavyo mkulima inabidi awe navyo ili aweze sasa kuapply ama kuomba hizo fedha na aweze kupatiwa ili kutekeleza shughuli zake za kilimo. Kupitia stadi hiyo tumeweza kujua vigezo na namna ambavyo mkulima huyu ama huyu mtu wa hali ya chini anaweza kuomba. I mean, hivyo vigezo ambavyo mtu inabidi awe navyo ili aweze kuomba na kupata hizo fedha.
Imeelezwa kuwa vijana wanashindwa kufikia vigezo vya mkopo au wakati mwingine kukosa taarifa za taasisi zinazotoa mikopo hiyo kutokana na kuwepo kwa mifumo ambayo si rafiki, wakati vijana wanatumia mitandao ya kijamii kila wakati kupata taarifa mbalimbali. Hayo yamebainishwa na afisa vijana mkoa wa Arusha Japhet Kulwa wakati wa semina ya kuwajengea uwezo wakulima vijana juu ya kufuatilia taarifa za mikopo inayowalenga ili wajikwamue kiuchumi.
Tumekuwa na changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza imekuwa ni taarifa. Mara nyingi taarifa zetu zinakwenda kwenye mifumo iliyo rasmi ya mawasiliano, kuanzia ngazi ya kitaifa kushuka mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Kwa maana unatoka kwenye ngazi ya taifa inaenda mkoani, inaenda halmashauri, inaenda kwenye kata, inaenda kwenye vijiji. Kule kunakuwa na mikutano ya vijiji, kunakuwa na mbao za matangazo, kunakuwa na kamati za maendeleo ya kata, vijiji. Kule ndiko sasa taarifa zinatoka kule zinafika kule. Sasa tukiulizana ni vijana wangapi wanaohudhuria hivi vikao, ni vijana wangapi wanaotembelea hizi mbao, ni vijana wangapi wanaothubutu kwenda kwenye ofisi ili wakapate taarifa sahihi, ni wachache sana. Kwa hiyo kuna kila haja ya kubadilika. Vijana wameingia kwenye mitandao, kwenye teknolojia, kwenye social media. Kwa hiyo ni lazima na sisi taarifa hizi tuhakikishe zinafika kule ambako vijana wanaweza wakazi access kwa mapema zaidi. Lakini tukienda kwa hivi unakuta changamoto kwamba leo ndo tumesikia fursa hii, hatuijui. Leo ndo tumesikia hii fursa, kwa maana mifumo ya taarifa tunayoitumia bado sio sahihi. Ukisema vyombo vya habari, ni vijana wangapi wana concentrate kwenye taarifa ya habari? Bado wanahesabika. Kwa hiyo ni lazima tu na sisi tu twist twende dunia inakokwenda ambako kuna kundi kubwa la vijana. Hiyo ni changamoto kubwa ya kwanza. Changamoto ya pili imekuwa ni changamoto zilizoko kwenye mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo. Kila mahali kijana akienda anakutana vigezo na masharti ambazo kimsingi ni ngumu ya yeye kuvifikia. Kwa hiyo inabidi tuwajengee, sio kwamba tuondoe vile vigezo, ni kwamba tuwe na vigezo ambavyo ni rafiki, lakini pia tujenge uwezo wa vijana kwa maana ya kuwajengea waweze kuwa na kumiti vile vigezo ili waweze kupata zile access. Nimewaambia katika kikao kwamba hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukalifikia mafanikio yako pasipo kupitia masharti fulani au vigezo fulani. Na nikawatania kwamba hata kwenda mbinguni Mwenyezi Mungu katupa mitihani, katupa vigezo kwamba ili uione mbingu ni lazima ufanye jambo la kwanza, la pili, la tatu. Kwa wale wa Kristo kuna amri 10 za Mungu, na kwa wenzetu Waislamu vitabu vya kidini vinaeleza ni nini ufanye ili uweze kuiona pepo. Sote tunaelewa serikali imewekeza sana kwenye masuala ya kilimo, ikiwemo kilimo cha kisasa, na tunajua Wizara ya Kilimo sasa ina programu kubwa ya kitaifa ambayo inaitwa Build Better Tomorrow BBT, ambayo ina recruit vijana wengi sana kuingia kwenye kilimo, sio tu wao kama wao, lakini wakitoka hapo basi ikawe ni mfano mzuri wa kuigwa kwa vijana wenzao, kwa maana ya jamii za kila siku. Jambo jingine ambalo tumeangalia ni nini tufanye ili kuongeza msukumo wa vijana wengi kushiriki kwenye shughuli za kilimo ambazo ni rahisi kwa mtu yeyote kushiriki pasipo kujali taaluma aliyoko nayo, ukilinganisha na kada nyingine au na sekta nyingine za uwekezaji au za kibiashara.
au za kiuchumi. Kwa hiyo mwisho wa siku tumebaini baadhi ya changamoto na tumeweka mikakati ambayo itatusaidia kuhakikisha vijana wetu wanaingia kwenye kilimo. Moja ya mkakati mkubwa ni kuweka mazingira rafiki ambayo yatawavutia vijana wengi kushiriki. Tunaposema mazingira rafiki ni kwamba tunapokuwa na vijana wengi tumewahamasisha au wanatamani wao wenyewe kwa utashi wao kuingia kwenye sekta ya kilimo, wanakuta kule ndani hawana ardhi. Wakipata ardhi, kuna mabadiliko ya tabia nchi. Kilimo chetu sio cha uhakika, kwa maana kwamba tunategemea mvua, na kama mvua zimenyesha pengine zimezidi, na kama hazijazidi bado kuna wadudu wengi sana ambao wanashambulia mazao. Sasa ukiwa hauna taaluma ya kutosha, kwa maana uelewa na huduma za ugani zikiwa karibu sana, ni vigumu sana vijana wanaoingia wakaendelea kuwepo na pengine kutoa hamasa kwa vijana wengine. Sasa haya ndio tunaita mazingira rafiki. Lakini pia kuna ruzuku ambazo ni maalum kabisa kwa vijana ambao wamejiingiza kwenye sekta ya kilimo. Tunaona watu wa Forum CC Tanzania wamekuwa na msukumo na wamelipa jambo hili kipaumbele kwa kushirikiana na benki ya CRDB. Na wapo wadau wengine, na serikali imeendelea kutoa wito kwa wadau wengine kuingia kwa kasi. Nitoe wito kwa vijana ambao ni wahitimu wa vyuo na vyuo vikuu. Mara nyingi tumehitaji kazi ambazo kidogo zina hadhi au zinaendana na elimu tuliyokuwa nayo au na mazingira tunayoyaishi. Jambo hili sio sahihi sana. Jambo hili sio sahihi na ni lazima vijana tutoke huko. Hiyo mitizamo tuiache. Unapokuwa umemaliza elimu yako ya chuo au chuo kikuu, ni muda mzuri wa kutumia hiyo elimu kubadilisha zile changamoto za kila siku, kutumia fursa zile zinazokuzunguka kuanzia pale nyumbani, kuanzia kwenye kijiji chako, mtaa wako, na kuzitumia vizuri ili ziweze kutengeneza pesa, ili ziweze kutengeneza ajira. Sasa tutazidi kufanya jambo hili la hamasa ili kusudi tuweze kufanikiwa kuondokana na changamoto kubwa inayokumba kundi la vijana ambalo kimsingi ni changamoto ya ajira.
Naitwa Abdulaziz Mkwizu, nafanya kazi na shirika la Forum CC ama Forum on Climate Change. Leo tuko hapa jijini Arusha katika kufanya dissemination au kushare findings za study ambayo tumeweza kuifanya. Study hii tumeweza kuifanya kupitia mradi ambao Forum CC tunautekeleza kwa kushirikiana na Action Aid Tanzania. Lengo kubwa la session yetu hii ni kuwajengea uwezo vijana ama wakulima wadogo wadogo ambao ni vijana na wanawake waweze kuelewa ni nini ambacho tumeweza kukipata kutokana na study hii, na tutoke na mapendekezo ambayo tutayaandika na kuyawasilisha kwa wadau mbalimbali ili waweze kuchukua hatua kutokana na mapendekezo hayo ambayo tumeyapata. Kuhusiana na masuala ya mkopo, kiukweli uelewa ni mdogo, kwa sababu lengo la fedha hizi ni kusaidia wale watu wa hali ya chini ama wale wahanga kabisa wa mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi watu hawa mara nyingi wanapatikana maeneo ya ndani ndani ama maeneo ya vijijini. Kwa hiyo kuna jitihada za msingi zinahitajika kufanyika ili kuweza kuwaongezea uelewa wadau hawa ama waathirika hawa kwamba kuna mfuko kama huu au kuna fedha kama hizi ambazo wanaweza wakaomba na zikawasaidia katika kutekeleza shughuli zao. Kwa hiyo hata leo pia katika session hapa, kabla ya kuanza session, tulijaribu kuuliza kama waalikwa wanauelewa kuhusiana na mfuko huu ama wanauelewa kuhusiana na uwepo wa fedha hizi. Wengi wao walikuwa hawana uelewa, hivyo tuliweza kuwajengea uzoefu. Sisi sio Azaki pekee ama sisi wewe pekee ambao tutafanya swala zima la kuelimisha hawa raia ama wakulima wadogo wadogo. CRDB wenyewe pia wana mkakati wao katika kuwaelimisha makundi haya, lakini sisi kupitia hii study tutachojaribu kukifanya ni kutengeneza vision, simplified vision rahisi ambayo tutajaribu kuisambaza kwa wakulima mbalimbali au maeneo mbalimbali ili watu waweze kuelewa ni nini ambacho kinapatikana au ni nini ambacho tumeweza kukitambua kupitia hiyo study, kwa sababu itakuwa ni ngumu kufanya session ama meeting ama vikao katika maeneo yote Tanzania, lakini kitu ambacho tutaweza kukifanya ni kushare hizi finding kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili Ili watu waweze kuelewa. Hivyo basi, katika mapendekezo ya msingi ambao wadau wameweza kuyatoa ni kuitaka benki ya CRDB kuweza kufanya njia mbadala ambazo zitasaidia kuwajengea uwezo hawa wakulima, kwa sababu kama ambavyo nimeeleza hapo awali, wakulima hawa hawana uelewa na hawajui ni nini na nini wafanye ili waweze kupata fedha hizi. Sisi kama Forum CC tumejitahidi kwa kiwango chetu kidogo, tumeweza kuwakutanisha wakulima hawa baadhi leo hapa, lakini tunaamini kuna kundi kubwa la wakulima ambao bado hawana uelewa, na kama ambavyo iliainishwa, fedha hizi lengo lake ni kuwasaidia hawa wakulima ambao wanapatikana nchi nzima ya Tanzania. Hivyo napendekeza benki ya CRDB kwa kushirikiana na wadau wengine wengi waweze kutoa mafunzo mbalimbali kwa wakulima kwa kuelewesha na kuelimisha kuhusiana na fedha hizi na nini ambacho inabidi wafanye ili waweze kuzipata fedha hizi.
Kwa upande wake, afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Meru Ridhwan Kombo amesema serikali imeendelea na jitihada za kuhakikisha vijana wanajiajiri kupitia kilimo na halmashauri yake ipo kwenye mpango wa kuchimba visima kwa ajili ya kilimo cha matone kinacholenga wakulima vijana.
Ieleweke kwamba halmashauri ya wilaya ya Meru ina mazingira mazuri ya kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji, na wakulima wanajihusisha sana na mambo ya uzalishaji wa mboga mboga, matunda, mazao ambayo yanastawi kwa haraka na mtu anaweza kavuna na kupata faida kwa haraka. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya maendeleo ya vijana, ajira na wenye ulemavu ilikuja na mpango wa kuhamasisha vijana kulima mbegu, kulima mboga ambapo ni sehemu ya ajira kupitia teknolojia ya kitalu nyumba. Hapa Meru sisi tulibahatika pia kuletewa huo mradi na tulipata vijana karibu 100, walitokeza vijana wengi sana wakapatiwa mafunzo na ikajengwa greenhouse hapa halmashauri. Vijana wale wamepatiwa yale mafunzo ya kuzalisha mbegu mboga kwa kutumia kitalu nyumba. Wameweza kuunganishwa na masoko na ni mradi ambao umesaidia vijana. Lengo lilikuwa baada ya hapo ni kupata vijana waende katika kata zao waombe ardhi. Tayari vijana kama kuna vikundi vitatu vilipatiwa mkopo ule wa tunaosema wa 442 na wameweza kufanya hizo shughuli. Wilaya yetu ni moja kati ya wilaya ambayo tumepokea agizo la kwamba serikali sasa inakuja na mpango wa kuchimba visima kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji wa matone. Kwa hiyo tume identify maeneo kwenye kata zetu zote 26 ambapo mradi utakapofika vijana watapelekea. Nao mradi huo unalenga vijana. Lengo ni kwamba kitachimbwa kisima kimoja ambapo wakulima karibu 16 wataunganishwa pale kwa eka kama 4 hivi, atapatiwa vifaa vya umwagiliaji ili waweza kuzalisha kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji. Mwitikio uko juu. Wenzetu hawa wamefanya utafiti, wamekuja kugundua kwamba kumbe benki ya CRDB imeweza kupata fedha kutoka huo mfuko wa mazingira, na inazo fedha hizi na zimelengwa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo vijana na wanawake. Wenzetu walichotueleza hapa, wametueleza kwamba kuna vigezo ambavyo vinahitajika na CRDB kutoa hizi fedha. Vijana wameelezwa hivi vitu. Kwa maana hiyo ni kwamba vijana wengi sasa kwanza wamepata, cha msingi kikubwa wamepata hii taarifa na kwamba kuna hiyo fursa, lakini pia kuna vigezo vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa. Sasa hii ni changamoto kubwa kwa sababu vijana watakapotoka hapa leo hii wataenda wakaende kufikiria namna ya kuanzisha vikundi na kwamba pesa hizi zinaweza kufikiwa kwa kiasi gani. Watu wanaohitaji misaada ni wengi na serikali haina uwezo wa kuwapa kila mtu misaada. Sasa kama amejitokeza mtu kama CRDB hivi ana hizo fedha, na leo hii katika jukwaa hili vijana wameeleweshwa, ni kwamba vijana wanaenda kujipanga kuja kuchukua mikopo hii.
Kwa majina yangu naitwa Omar Salimu Mtali, katibu wa siasa na uenezi kata Usa River. Leo tuko hapa na Forum CC. Tumefundishwa fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mabenki kwa ajili ya kuwezesha vijana kiuchumi, lakini wakina mama.
Kwa ajili ya masuala ya kiuchumi hasa kwenye eneo la kilimo. Tumezungumzia sana masuala mengi ya kilimo ikiwa ni kupata mitaji kupitia mabenki ambayo kuna fedha zinatoka kwenye mabenki ya dunia kwa ajili ya kufadhili shughuli za kilimo hasa kwa vijana na wakina mama. Ni kwamba vijana itakuwa wajitoe sana na waje washiriki shughuli hizi za kilimo, kwa sababu kwa sasa kilimo ndo kitu pekee ambacho kinaweza kumkwamua mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ni fursa ambayo kwa nchi yetu ya Tanzania sisi bado tuna ardhi kubwa, lakini yenye maji mengi, yenye fursa mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema tukajiwekeza zaidi kwenye kilimo kwa ajili ya kupata matokeo ya kiuchumi makubwa. Lakini serikali kama tunavyoona imejiandaa na imeweka mikakati mbalimbali, lakini sera zetu za kinchi ni nzuri zinazoonyesha namna gani kilimo Tanzania kiko salama. Kwa sababu kinachotokea kwenye jamii ni watu hawapati taarifa, hawajui wapi waelekee. Lakini kama kuna watu wana taarifa sahihi ambazo wanaweza wakazitoa kwenye umma zikasaidia jamii, sababu nimewasikiliza vijana wengi wanakuambia hizi fursa tunazisikia leo, yani kwa mara ya kwanza, lakini kumbe zipo na zinapatikana. Kwa hiyo niwaombe sana wa mataasisi mbalimbali ambayo yako kwenye kata yetu Usa River, hasa kwenye wilaya yetu hii ya Arumeru, wajitolee kuja kutoa elimu kwenye jamii kwa ajili ya kujua mambo mbalimbali yaliyo ndani ya serikali na nje ya serikali.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hiyo wameeleza kuwa hawakuwa wanafahamu kama benki ya CRDB ina fungu la fedha za kukopesha vijana wanaojishughulisha na kilimo, lakini pia wamepata elimu ya namna ya kufanya kilimo bora kinachokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kushiriki na kushirikishwa kwenye masuala ya kijamii kama haya ni bora, kwani tunajua vitu mbalimbali vinafanyika duniani na kwenye taifa kwa ujumla. Kwa mfano, mimi leo nimegundua kwamba kuna fedha inayotolewa na CRDB kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo.
Kunapokuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi, tunatakiwa ufanyeje kwenye masuala ya kilimo, namna ya kufanya kilimo ambacho ni bora.
Kwa kutumia hizi foundations na hizi semina ambazo tunazipata, ndivyo tunaweza kupata kuelewa na kujua jinsi gani sisi kama vijana tunaweza, njia gani tunaweza kuzitumia ili kupata mikopo na kujiwezesha sisi kama vijana na kujikwamua kiuchumi, mimi kama kijana na wewe kama kijana.